Harmonize ukifa unakufa kafiri, na baya zaidi ukifa unatakiwa usizikwe Kiislamu.
Usisahau kusubscribe, kucomment na kushare. Story inafuata. Ya, tunasema kwamba katika dunia hii kila mtu ana uhuru wa kutoa maoni yake juu ya jambo fulani ama juu ya ajenda fulani. Lakini tunaposema hivyo, hilo swala pia la kutoa maoni yako na uhuru wako wa maoni, basi unakuwa limited pia kulingana na sheria. Yani tukija kwenye masuala ya mamlaka za nchi ama husika sehemu unapoishi duniani, kila sehemu kuna sheria, kanuni na taratibu na vitu kama hivyo. Lakini ukiacha hivyo, tunakuja kwamba kuna jambo ambalo tunasema kwamba ni unquestionable, yani ni swala la either uumbaji ama kumzungumzia Mwenyezi Mungu. Sasa hilo swala limemkuta yeye Harmonize. Harmonize ametumia wakati wake, tuseme pengine ni vibaya, ama ameweza kama yeye ameutafsiri kwamba ameutumia wakati wake vizuri, lakini tunaweza kusema kwamba ni ameutumia wakati wake vibaya. Kikristo tunasema kwamba hauwezi kuhoji juu ya Mungu kwa sababu Mungu ni Mungu, ndo mwenye mamlaka zaidi kwa sisi watu wenye imani ya Kikristo. Lakini pia Waislamu nao wana imani yao katika wanamwamini Mungu lakini kupitia Mtume Muhammad. Sasa Harmonize yeye ni mtu ambaye alileta hoja ama kuquestion juu ya kujua kwamba Mungu ni jinsia gani ama Mungu ni jenda gani. Kwa yeye binafsi akaanza kusema kwamba Mungu huenda ni mwanamke, kwa sababu amejaribu kuzungumzia karakta ya mwanamke, majukumu ya mwanamke, namna mwanamke amekuwa akifanya ama mwanamke majukumu yake ambayo amekuwa akiyafanya au role ambayo amekuwa akiplay katika maisha yetu ya kila siku, na hivyo yeye kumpelekea aamini kwamba Mungu atakuwa mwanamke na sio mwanaume. Sasa hiyo hoja ni kwamba sawa, inawezekana kwa anatoa maoni, ndio maana tumesema kwamba hapo unapotoa maoni, maoni pia yana mipaka yake, lakini kwenye swala pia la kidini ama imani tunasema kwamba hauwezi kuhoji juu ya hilo swala. Sasa Harmonize alihoji, au tunasema kwamba sio amehoji, ama tunasema amechallenge juu ya jinsia ya Mwenyezi Mungu kwamba Mwenyezi Mungu huenda ni mwanamke. Kwa hiyo hicho kitu kiukweli kwa watu wenye imani zao ama watu pengine sisi wenye imani zetu tunakuwa tunashangaa tu kwa sababu hatujafunzwa hivyo kidini ama kiimani kwamba uanze kuhoji kwamba Mungu ni jinsia gani, ama pengine hata ungesema hata malaika pengine. Hivyo vitu ni vitu ambavyo haviwezekani. Okay. Sasa swala linakuja kwamba Wakristo ni watu ambao huwa mtu anapotokeza anafanya kitu kama hicho huwa wanaamini ni kondoo ambaye pengine amepotea ama ni kondoo ambaye amekengeuka kwa namna moja ama nyingine. Kwa hiyo swala linalokuwa linafuata ni kuhangaika kumrudisha kundini na kumtafutia namna ya kwamba arudi, ajirudi na ajue Mungu ni nani. Na pengine kumuombea huyo mtu. Lakini ni tofauti kidogo na kwa ndugu zetu Waislamu ama watu wenye imani ya Kiislamu kwamba wao huwa pia wana react. Sasa kama ambavyo huyu ni shehe ama sijajua ni ustadhi ama rahasha, lakini ni kama shehe ambaye amereact ama ni muumini amereact juu ya kile ambacho Harmonize alikuwa anakisema kwamba manake hiyo ni kufuru Harmonize ameifanya, na hivyo kutabiri kwamba Harmonize atakufa vipi na akifa pia azikwe kwa namna gani. Kwa hilo ndo gumzo ambalo lilikuwa likiendelea hivi karibuni, of which kila mtu ana mtazamo wake, lakini huyu shehe sasa akaja kuzungumza namna ambavyo Harmonize atakufa na namna gani Harmonize anapaswa kuzikwa.
Ya hukumu ya Kiislamu, Harmonize ukifa unakufa kafiri, na baya zaidi ukifa unatakiwa usizikwe Kiislamu. Na mimi naitumia fursa hii kuwapa wito na kutoa wito kwa Waislamu duniani na Tanzania, kama Harmonize hatobadili msimamo wake wa maneno haya na kubaki na fikra hizo mpaka anakufa, basi Harmonize asizikwe na kiongozi yoyote wa Kiislamu wala asiswaliwe, kwa sababu tayari amekufuru naye amekufa kafir, na kwa hoja hii anatakiwa asizikwe na Waislamu. Na tutumie fursa hii, vijana wa Kiislamu na Waislamu, tumieni nafasi hii kuzitenga kazi zote za Harmonize, yani zitengeni kazi zote za Harmonize kwa sababu ya kumsapoti Mwenyezi Mungu kwa kufa.
Usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare.